Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza MWIJAKU. MWIJAKU bwana ameeleza kitu hapa, ambapo kitu ambacho MWIJAKU bwana amekisema kimewaacha watu wengi sana hoi. MWIJAKU amewaacha watu wengi sana hoi na pia vile vile mdomo wazi kutokana na vitu ambavyo amevizungumza. MWIJAKU bwana, ghafla tu tunaona kwamba hii Januari bwana, hatujui kwamba huko upande wa Wasafi mambo yamebuma au vipi, lakini amekuwa akifosi kurudi Konde Gang kwa nguvu sana. MWIJAKU na kitu ambacho watu wengi sana wamependa kutoka kwake ni kwamba amekuwa sio muwazi, yani amekuwa sio muongo, yani amekuwa muwazi kabisa, kila kitu amekiweka mezani. Amedai kabisa kwamba yeye sasa hivi anataka kurudi Konde Gang kwa nguvu zote na HARMONIZE lazima amsamehe. Amesema kwamba ataenda kumwomba msamaha na HARMONIZE atamsamehe tu, na ameelezea mpaka plani ambazo amezipanga kwa ajili tu ya kwenda kuzungumza na HARMONIZE ili mambo yaishe, waendelee kuishi kama zamani. Na amesema kwamba kitu ambacho kilimtoa pale na kumfanya yeye awe karibu au Bennett kabisa na Diamond Platnumz ilikuwa ni swala zima la Kajala kuwepo pale. Kwa hiyo yani uwepo wa Kajala pale Konde Gang ndio uliosababisha MWIJAKU akaondoka pale, na sio tu MWIJAKU, kila mtu ameondoka pale Konde Gang kutokana na uwepo wa Kajala. Sasa kwa upande wa HARMONIZE, yeye bwana hajazungumza chochote, hajarespond chochote mpaka leo hii. Lakini kwa upande wa MWIJAKU, yeye amekuwa akizungumza, amedai kwamba na hii sio mara yake ya kwanza yeye na HARMONIZE kugombana, wameshagombana mara kibao, lakini yeye anaenda hivyo hivyo na uwaga anamchekesha, mambo yanakuwa safi. Lakini this time around amesema kwamba ataenda tena na atamwomba msamaha na atasamehewa na maisha yataendelea kama kawaida, hususan kwa sasa hivi Kajala hayupo, basi mambo yatakuwa poa kabisa. Amesema kwamba HARMONIZE ni young billionaire, HARMONIZE ana pesa. Hapo zamani wakati Kajala hayupo, Kajala alikuwa akimzuia HARMONIZE kutoa fedha, lakini sasa hivi Kajala hayupo, basi moja kwa moja fursa ya yeye kwenda pale kuchomoa fedha kwa HARMONIZE ipo 100%. So MWIJAKU ameelezea hayo, lakini kitu ambacho kimekuja kuwaacha watu mdomo wazi ni swala zima ambalo amelizungumza MWIJAKU kwamba HARMONIZE ana fedha, anasema kwamba ni young billionaire, lakini pia akasema kwamba yeye hawezi akamwacha pale HARMONIZE hivi hivi, yani yeye ameteseka sana na HARMONIZE kipindi hana hela, alafu sasa hivi ana hela aje kula mtu mwingine. Hicho ni kitu ambacho yeye hawezi kukiruhusu, na akagusia point ya kwamba HARMONIZE anataka kuinunua YANGA, yani YANGA hii Dar es Salaam, watoto wa Jangwani bwana, ni kwamba ile timu bwana HARMONIZE anataka kuinunua. Hicho ndo kitu ambacho MWIJAKU amekisema. Na of course nadhani MWIJAKU hapa kuna uwezekano akawa ameunganisha tu doti, kwa sababu amesema kwamba labda anaweza akawa ameongea hivyo, hiyo ikawa ni story ambayo haina ukweli wowote kwamba HARMONIZE anataka kuinunua YANGA, anajipendekeza labda tu kwa HARMONIZE au anafanya hivyo kwa sababu ndo kazi yake akiwa kama chawa. Lakini pia vile vile at the same time ni kwamba ameona kwamba akisema hivyo inaweza ika make sense kwa sababu HARMONIZE yeye ni shabiki wa YANGA kwa muda mrefu na tumemwona akiwa karibu mno na timu hiyo ya YANGA. Tumemwona HARMONIZE akiwa yuko karibu sana na timu ya YANGA mpaka sometimes huwaga ana washikaji wengi sana katika hiyo timu. Yani HARMONIZE ana washikaji kibao pale YANGA. Lakini pia ukiachana na hilo vile vile ni kwamba amedai kwamba na HARMONIZE amekuwa mpaka akifanya mazoezi na timu ya YANGA. Sasa kwa mujibu wa MWIJAKU amesema kwamba HARMONIZE anaimiliki au anataka kuinunua YANGA kutokana na issue ya hisa. Amedai kwamba HARMONIZE amenunua hisa pale YANGA, kwa hiyo obviously na yeye pia ni moja kati ya wamiliki wa timu hiyo. Hayo yamekuwa ni maneno ya MWIJAKU, lakini pia akajazia kusema kwamba, maana kama unakumbuka vizuri hivi karibuni tu ni kwamba Diamond naye pia amekuwa ni shabiki wa YANGA kwa kumfuata Manara. Kwa hiyo katika siku ya birthday ya Manara Januari tarehe 18 ni kwamba Diamond Platnumz alisema kwamba alipo Manara na yeye pia yupo, kwa sababu yeye Manara ndiye aliyemhamasisha Diamond kufuatilia mambo ya mpira. Alikuwa hana kabisa hizo habari, na hata kipindi kile Manara alivyokuwepo Simba, basi moja kwa moja ni kwamba Diamond na yeye pia akawa shabiki wa Simba na mpaka akapata dili lile la Simba. Lakini kwa upande wa issue ya Manara alivyohamia YANGA, Diamond naye pia amesema kwamba na yeye pia bwana sasa hivi hana budi bali tu ni kuhamia moja kwa moja YANGA, na yeye pia sasa hivi ni shabiki wa YANGA Diamond Platnumz. Na hata YANGA page, ile official page ya Young Africans, Dar es Salaam Young Africans Sports Club, ni kwamba walimcheki, walimkaribisha. YANGA wenyewe walimkaribisha kupitia ukurasa wao wa Instagram, walimkaribisha Diamond kama shabiki yao mpya. Hiyo ni influence kutoka kwa Haji Manara. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kwa sasa hivi bwana, Kwa sasa hivi bwana ni kwamba Diamond ni shabiki wa YANGA, Alikiba ni shabiki wa YANGA, Marioo ni shabiki wa YANGA na Harmonize ni shabiki wa YANGA, ambapo MWIJAKU amejazia kwamba Harmonize ana mpango wa kuinunua YANGA nzima, na akasema kwamba huyo Diamond aliyeingia YANGA sasa hivi ajue kabisa bosi wake ni Harmonize. Kwa hiyo siku sio nyingi Harmonize atampa amri Diamond aende akaperform uwanja wa Taifa siku ya wananchi. Hivyo ndivyo hicho ndicho alichokisema MWIJAKU. MWIJAKU kweli kajua jinsi ya kuzungumza kuwaacha watu hoi. MWIJAKU
Tajiri.
Njaa yule onea na anataka kuinunua YANGA.
Tajiri. Anataka.
anakuambia kwamba anataka kuinunua YANGA, hana njaa, yule ni tajiri, young billionaire.
Young billionaire na anataka kuinunua YANGA.
Hayo ni maneno ya MWIJAKU. Sasa watu wamesema kwamba ebo, kumbe hivyo ndo ilivyo. Kuna watu wengi sana kiukweli wamekuja kucheka hapa kwenye comment section. Kuna mtu amesema labda akamnunue Kajala. Kwa hiyo babu nyie kwa hiyo nyie ni konde, ameuliza hivyo. Kwa ndugu anasema kwamba huyu baba afiki mbinguni, atafika mbinguni, akifika atakuwa amechoka sana. Okay? Haya. Kuna mtu mwingine hapa naye pia ameposti amesema kwamba bwana, kwani MWIJAKU hizi habari waga anazitoa wapi? Asije akatuponza bure. Umeona eh? Na watu wanajiuliza huko kwamba hizi habari MWIJAKU anazitoa wapi? Kwa sababu issue kama hii, kwanza kabisa MWIJAKU hayuko karibu na YANGA kabisa. Umeona eh? Yaani MWIJAKU hayupo karibu na YANGA kabisa. Lakini vile vile ni kwamba huyu jamaa huyu MWIJAKU hayupo karibu na HARMONIZE kwa sasa hivi, tokea kipindi kile alivyomuhama mpaka sasa hivi hana ukaribu na HARMONIZE. Sasa hizi habari za kwamba HARMONIZE anataka kununua YANGA, MWIJAKU amezitoa wapi? Hicho ndio kitu ambacho watu wanahoji huko. Kuna mtu hapa anaitwa Fred Yusuf underscore amesema kwamba bwana, watu wenye vichwa vya mviringo wana shida sana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba huyu jamaa hana hela ndio maana anaongea sana pumbavu. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kiukweli wanaume tafuteni hela. Oneni huyu jamaa anavyoongea pumba. Kwa mtu amesema hapo hadi Hamo mwenyewe atashtuka kwa kweli akisikia hizi habari. Kwa mtu mwingine hawezi kununua YANGA HARMONIZE, labda anunue makalio ya MWIJAKU kwanza. Kwa mtu anasema kwamba MWIJAKU hajui hata katiba ya YANGA inasema nini kuhusu mambo ya hisa. Kuna jamaa hapa anasema kwamba we fala kweli, kashindwa kuwalipa wasanii wake wanne mpaka wamekimbia, ataweza kweli kulipa timu nzima ainunue? Okay, kwa mtu hapa anasema kwamba bora ainunue tu, amnunue na Mwambino. Yupo humo humo ndani. Okay? Kuna mtu hapa ameuliza huyo jamaa ametoa wapi hela? DJ Lami Musa underscore amesema kwamba Konde Gang FM na TV zinafikaje na night club upo wapi bwana? Okay, hivi ni vitu ambavyo HARMONIZE alishawahi kuzungumza, kadai kwamba atafungua redio Tandahimba, atafungua Konde Gang FM, Konde Gang TV na vitu vingine kama hivyo, lakini vyote hivyo havijafanyika mpaka leo hii. Sasa inakuwaje aje kununua YANGA? Haya ni maneno tu. Yeah, of course watu wengi sana kiukweli huwaga wanampuuziaga MWIJAKU akizungumzaga vitu kutokana na kwamba vitu vingi sana huwaga jamaa kama vile anavitunga. Sasa lakini ni yote hiyo ni for the sake of entertainment, labda tu ni kwa ajili tu ya kufurahisha watu na vitu vingine kama hivyo, lakini it is what it is. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.